Okay. Kwa majina yangu naitwa Pastor Jose. Nimepata neema ya kuwepo studio hapa. Tuna kipindi chetu kizuri ambacho kinakwenda kuanza soon, lakini lazima tuanze na maombi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii Bwana uliotupa. Tunaomba uwe pamoja na sisi katika safari hii ya kutangaza habari njema, kipindi hiki ambacho kinaitwa Sauti Njema, ili watazamaji na wasikilizaji wakapate nafasi na kufaidika. Amen.
Amen.
Tunawakaribisha sana, na kwa wakati huu nimkaribishe Bwana Masele aweze kuzungumza, alafu nitamalizia. Karibu sana baba.
Asante sana mchungaji, kwanza Mungu akubariki.
Amen, amen.
Okay. Tuko katika studio moja inaitwa OJ Media. Hii ni studio ambayo inatusupport kwa kila jambo tunalolifanya. Na hapa tulipo leo tunataka tu wape surprise tu kifupi tu kwamba tuna jambo jipya linakuja.
Yes.
Lakini mchungaji wangu ndo huyu mnayemuona. Mimi nataka niongee kitu kimoja kabla mengi hayajaongelewa. Katika maisha ni sisi wenyewe tunatafuta maisha ya tabu, kwa sababu faraja ipo kwa mtu mmoja tu ambaye ni Baba Mwenyezi Mungu, ambaye ana njia yake ambaye ya Yesu Kristo, ambaye ndio mlango wa kufungua.
Ndio. Yes. Wa kuingia.
Lakini sasa hatumlazimishi mtu kumwamini Mungu, kwa sababu lakini Mungu ni Baba huyo huyo. Utapomuomba tu kwenye shida zako atakubariki. Mungu habagui ambaye ana shida, ana hela. Lakini jambo letu ni zuri sana.
Yes.
Tuna kipindi kinaitwa
Sauti Njema.
Sauti Njema.
Karibu sana kwenye hiki kipindi ambacho kitaanza muda sio mrefu. Tunazo akaunti kwenye mitandao ya kijamii TikTok, ukisearch Waungwana, YouTube pia tupo, Instagram tupo Waungwana, utatupata, na ukitaka kutufuatilia tutakuwa tukirusha live maudhui yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapokea kilicho kizuri, sauti njema inakupata pale ulipo.
Yep. Ndio. Ndio. Ndio.
Na huyu ni mtumishi wa Mungu na ni mwinjilisti.
Asante. Asante.
Kwa sasa anaingia kufanya kazi ambayo ameletwa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kama ulikuwa unamfahamu kivinginevyo, usikalili maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Na hata kijana ambaye unatutazama huko ambaye unajihisi umetengwa, sasa ni wakati wako wa kurudi kuona kwamba Mungu ameweza kukukumbuka kwa nafasi hii ambayo unayo.
Kabisa. Mfano, mchungaji anachokiongea kiko sahihi kabisa, kwa sababu kwamba Mungu haangalii appearance yako, Mungu anaangalia moyo wako, imani yako.
Ndio. Ndio.
Masele akimwangalia anaigiza mlevi, lakini ile ni kazi Mungu kanipa niwachekeshe watu. Tayari kwamba Mungu alinipa kazi nifanye. Lakini upande wa Mungu unabidi uwe upande wa Mungu, upande wa maisha unabidi upande wa maisha.
Yes.
Ni sawasawa na Zakayo, alikuwa ni mtoza ushuru, lakini aliona.
Yesu alipofika.
Asante sana.
Yesu alipofika ikabidi amkimbilie, aseme Bwana, mimi nakuja kwako.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na Yesu akasema karibu.
Ndio. Alikuwa ana njaa, ana hela, lakini ana mapungufu.
Lakini alipo Yes.
Kwa hiyo mapungufu yetu sisi tumletee Mungu.
Ndio.
Kwa cha msingi na cha sekondari, Masele cha Pombe sio Masele cha Pombe upande ule, anaitwa Masele cha Yesu. Hapa nilipo niko na mchungaji, tuna jambo letu linaitwa ni siri, lakini ni coming soon. Saluti kwa Mungu, saluti kwa Yesu.
Karibu sana.
Karibuni katika akaunti yetu. Waambie akaunti yetu ikoje.
Akaunti yetu ya TikTok Waungwana, Instagram Waungwana na YouTube ukisearch.
Okay, asante sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Masele cha Pombe, lakini sasa hivi ni Masele cha Yesu, lakini pia niko na mchungaji. Naomba uambie kwamba leo tunataka tuongee kuhusu nini kuhusiana na binadamu wanaoteseka, na ili uweze kutufuata katika akaunti yetu. Lakini cha kwanza nataka uwape neno moja zuri ambalo liwape imani na kuwapa nguvu, kwa sababu Mungu hamwachi mtu yoyote.
Asante sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, manake tunao uzima wetu. Wanadamu wanateseka. Nataka leo niweke mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Wanateseka kwa sababu hawamjui Baba ambaye ni Mungu.
Ndio.
Hicho kinawatesa watu wengi. Jambo la pili, wanadamu wanateseka kwa sababu ya maagano, misingi ya maisha yao wengi imeharibiwa. Na cha tatu na cha mwisho ambacho ni muhimu sana kama mtatufuatilia ni kwamba wanadamu wanateseka kwa kuwa wamezinyima dhamiri zao kufanya kile ambacho itakiwa wafanye. Dhamiri ni alama ya Mungu kwenye maisha yetu, ni moyo wa Mungu ndani yetu.
Asante sana. Na hapo mimi mchungaji naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu nini? Kuna watu ambao wanaishi wameshindwa kuomba kitu ambacho wenyewe wanakihitaji katika maisha yao. Mungu anakupa maisha mazuri kutokana na kile unachokiomba.
Yes.
Na Mungu anataka imani kutoka kwake. Na shetani halali na yeye anakopi na kupesti.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini hapa kwamba mtazamaji, hiki kipindi kinaanza si muda mrefu, mchungaji ataendelea kuwafundisha na ataendelea kuwabadilisha. Naamini kabisa kile ulichokipoteza kitarudi kwako. Hakuna binadamu aliyezaliwa maskini. Mchungaji, la kumalizia,
Asante sana, karibuni sana kwenye hiki kipindi, ni kizuri, utajifunza na utabarikiwa sana. Asante sana.
na naomba wajue kwamba watu tupataje.
TikTok angalia jina letu nasema Waungwana. Instagram Waungwana, ukifungua na YouTube pia tupo, na ni muhimu sana, tunakukaribisha.
Okay, bila kusahau OJ Media ndio kampuni ambayo tunafanya nao.
Hii nembo.
Ukitaka kupigwa picha nzuri zilizosimama, tunafanya video, tunafanya mziki. Kuna producer mmoja ni mkubwa sana. Nadhani unaona chata letu pale OJ Media. Hapa tuko tunapatikana Mbezi roundabout, kutokea stendi ya kuelekea Kinyerezi. Utaona bango kubwa tu limeandikwa pale studio. Njoo hapa ufanye vitu vizuri na vya kupendeza. Karibuni sana, Mungu anawapenda.
Asanteni sana.
Asante sana.